فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'alna wayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah ma sha Allah. Tunaingia katika kuisoma elimu ya tauhidi kupitia kitabu kiitwacho An-Nahjul Qawim min Matni Siratil Mustaqim. Na wachapishaji wa kitabu hicho wametuwekea utangulizi ili kutufahamisha kuhusiana na elimu ya tauhidi ambayo inazungumzwa katika kitabu hichi, pamoja na kutuelezea kwa ufupi kuhusiana na mtunzi wa kitabu na kuhusiana na kitabu chenyewe. Lakini utangulizi huu waliouweka ni utangulizi wa kitabu kinachoitwa As-Siratul Mustaqim, na kutoka kwenye kitabu hicho cha As-Siratul Mustaqim ndiyo pakafupishwa kikapatikanwa hichi kitabu kiitwacho An-Nahjul Qawim min Matni Siratul Mustaqim, ambacho ni utunzi wa Sheikhul Islam Al-Allama Al-Hafidh Al-Usuliyu Al-Sheikh Abdullah ibn Muhammadin Al-Harari Ash-Shaybi rahimahullahu rahmatan wasi'ah wa ghafara lahu wa liwalidayhi. Huyu ni Ash-Shaybi, yani ananasibishwa na Banu Shaiba, na yeye ni Mquraish na ni Al-Harari, asili yake ni Ethiopia, Habasha. Kitabu hichi ni An-Nahjul Qawim, ufupisho wa kitabu cha matnu As-Siratul Mustaqim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Al-Muqaddima, utangulizi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu, Mola wa kila kisichokuwa yeye, muumba wa kila kisichokuwa yeye. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-amini, na rehma na amani ziwe juu ya bwana wetu Muhammad mwaminifu. Wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina, na ziwe juu ya jamaa wake na masahaba wake waliowema. Wa ba'du, na baada ya utangulizi, fa innal ilma billahi ta'ala wa sifatihi, basi hakika kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu na sifa zake, ajallul ulumi, ndiyo elimu tukufu zaidi, wa alaha, na ndiyo elimu ya juu zaidi, wa aujabuha wa aulaha, na ndiyo elimu yenye kulazimu zaidi, na ndiyo elimu bora zaidi. Wayusamma ilma al-usuli, na huitwa elimu ya al-usul, elimu ya misingi, wa ilma tauhidi, na elimu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, huitwa ilmu al-usul, huitwa ilmu tauhid, wa ilma al-aqidati, na elimu ya aqida, huitwa kwa majina hayo matatu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik, basi tambua kwamba hakika ilivyo hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na umtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa dhambi zako. Imetajwa aya hii mahala hapa kwa ajili ya kufahamisha kwamba kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunatangulizwa kuliko mambo mengine ya muamalati na ibada, kwa sababu neno la ilaha illa Allah ni ishara ya elimu ya tauhidi, na neno wastaghfir lidhambik ni ishara ya elimu nyingine isiyokuwa elimu ya tauhidi. Wayusamma hadha alilmu aidha, na huitwa hii elimu vile vile, hii elimu ambayo inaitwa ilmu al-usul, ilmu tauhid, ilmu al-aqida, huitwa pia maa adillatihi al-aqliyati wan-naqliyati, pamoja na dalili zake za kiakili na za kinakala, minal kitabi was sunnati, kutoka kunako kitabu na sunna, yani kutoka kwenye Qur'ani na hadithi. Ilma al-kalami, huitwa elimu ya maneno. Kwa hiyo tumepata kwamba elimu hii na majina manne: huitwa ilmu al-usul, huitwa ilmu tauhid, huitwa ilmu al-aqida, pia huitwa ilmu al-kalam. Na huitwa ilmu al-kalam wakati gani? Ikiwa inazungumzwa pamoja na kutajwa dalili za kiakili na dalili kutoka kwenye Qur'ani na hadithi, sivyo haitoitwa ilmu al-kalam.
Waqad ihtamma alulamau alafadilu, na hakika wametilia umuhimu wanawazuoni wa bora, wanawazuoni wakubwa, bihadha alilmi, kuitilia umuhimu elimu hii, ihtimaman kabira, kuitilia umuhimu kuliko kukubwa. Qala Az-Zarkashi fi tashnifi almasami'i, amesema Az-Zarkashi katika kitabu chake kiitwacho Tashnif al-Masami', innal a'immata, hakika wanawazuoni, intadabu lirraddi ala ahli albid'i wad-dalali, wamejiwekea sunna ya kuwarudi watu wa bid'a, watu wa uzushi kwenye aqida na watu wa upotevu. Kwa hiyo wanawazuoni walikuwa wanawarudi watu wenye kuzusha katika masala ya tauhidi ambao ni Mu'tazila, pamoja na wenye kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe, kama vile ambao wanasema Mwenyezi Mungu yupo sehemu amekaa kwenye arshi au yupo mbinguni. Wanawazuoni walikuwa wanawarudi watu wa aina hiyo ambao ni wazushi, wamezusha katika masala ya tauhidi. Pia walikuwa wanawarudi wenye kumnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili kwa kusema Mwenyezi Mungu ana kichwa au mkono na mfano wa hivyo. Waqad sannafa ash-Shafi'i, anasema Az-Zarkashi, na hakika ametunga Ash-Shafi'i kitaba Al-Qiyas, kitabu kiitwacho Al-Qiyas, radda fihi ala man qala biqidami al-alami min al-mulhidina, amewarudi ndani yake waliosema kwa kauli ya utangu wa ulimwengu kunako mulhidina, wapagani wenye kukanusha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ametunga kitabu hicho cha Al-Qiyas kuwarudi watu hao. Wa kitaba Ar-Raddu ala al-Barahimati, na kitabu kiitwacho Ar-Raddu ala al-Barahima. Wa ghaira dhalika, na ametunga kisichokuwa vitabu hivyo viwili, viko vingine ambavyo ametunga ikiwa vimetufikia au havikutufikia, lakini ametunga visivyokuwa vitabu hivyo pia. Wa Abu Hanifa, na ametunga Abu Hanifa kitaba Al-Fiqhu Al-Akbar, kitabu kiitwacho Al-Fiqhu Al-Akbar. Wa kitaba, na ametunga kitabu kiitwacho Al-Alim wal-Mutaallim. Hapa ametaja vitabu viwili, lakini viko vitabu vingine visivyokuwa hivi. Imamu Abu Hanifa katika tauhidi ametunga kitabu kiitwacho Al-Fiqhu Al-Akbar, ametunga kitabu kiitwacho Al-Fiqhu Al-Absat, ametunga kitabu kiitwacho Al-Wasiyya, akatunga kitabu kiitwacho Al-Alim wal-Mutaallim, pia ametunga kitabu kiitwacho Ar-Risala. Radda fihi ala al-mukhalifina, amewarudi ndani yake wenye kukhalifu, yani ambao wanawakhalifu Ahlus Sunna wal Jamaa, ambao wamekhalifu itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba. Wakadhalika Malikun, na hivyo hivyo Imam Malik, suila an masaila hadha alilmi, ameulizwa kuhusiana na masala ya elimu hii, faajaba anha bitariqi alqawimi, akajibu kuyajibu maswali hayo, akayajibu maswali hayo kwa njia imara. Wakadhalika al-Imamu Ahmad, na hivyo hivyo Imam Ahmad alishughulikia elimu hii na kujibu masala mbalimbali katika elimu hii. Kwa hiyo mtu kuja kuitia aibu elimu hii ya aqida akataka watu wasisome, yeye ndiyo atatiwa aibu. Kwa ajili ya hilo ndo akasema mshairi, abal kalama unasun la uqula lahum wama alaihi idha abuhu min darari, wameatia aibu maneno, yani wameitia aibu elimu ya maneno, elimu ya tauhidi, elimu ya aqida, ilmu usul, watu ambao hawana akili, na hakuna kinachotokea juu ya elimu hiyo pindi wakiitia aibu kunako madhara. Elimu hiyo haipatwi na madhara, inabakia hivyo hivyo, hata kama wataitia aibu kwa kukusudia hivyo. Ma darra shamsa duha fil ufqi tali'atan alla yara dawaha man laysa dha basari, hakukulidhuru jua la mchana, jua la wakati wa saa 6 au saa 5 katika anga likiwa ni lenye kuchomoza, kutoona mwangaza wa jua hilo ambaye hana uoni. Kuwa mtu ni kipofu akawa haoni mwangaza wa jua, sio sababu ya kusemwa kwamba jua halitoi mwangaza na kwamba jua halisaidii kuona, bali kasoro itakuwa kwa huyu ambaye haoni. Hivyo hivyo ambaye hajasoma elimu ya tauhidi akajua utukufu wake, huyu hazingatiwi, aibu itabakia kuwa ni kwake yeye na sio katika elimu ya tauhidi. Wa min jumlati almu'tanina bihadha alilmi ta'lifan wa tadrisa, na miongoni mwa jumla ya wenye kuishughulikia elimu hii kwa kutunga na kusomesha, Al-Imamu al-Muhaddithu al-Faqihu Sheikh Abdullah al-Harari al-Maarufu bil-Habashi. Ni huyu al-Imamu al-Muhaddith, mwanazuoni wa hadithi, alihifadhi zaidi ya hadithi 100,000 pamoja na kujua sanadi zake na historia za watu wote ambao wapo kwenye sanadi za hadithi hizo. Alihifadhi vitabu 6 vya hadithi maarufu, Sahih Bukhari, Muslim, Tirmidhi na vinginevyo, ilhali hajafikisha miaka 18. Walillahi alhamdu, huyu ndiye shekhe wetu, ni Asheikhu Abdullahi ibnu Muhammadi ibni Yusufa Alharariyu, maarufu kwa jina la Alhabashi. Faallafa iddata kutubin, akatunga vitabu vingi. Minha, miongoni mwavyo kitabu Siratul Mustaqim, ni kitabu kiitwacho As-Siratul Mustaqim. Wa huwa hadha alkitabu alladhi baina aidina, nacho ni hichi kitabu ambacho kipo baina ya mikono yetu. Huu utangulizi ni utangulizi wa kitabu cha Siratul Mustaqim, wameuchukua wakauweka kwenye kitabu hichi ambacho ni ufupisho wa kitabu hicho cha Siratul Mustaqim, kwa sababu masala takriban ni hayo hayo. Waqad laqiya iqbalan balighan min ahli alilmi wal ma'rifati, na hakika kimekutana kitabu hicho cha Siratul Mustaqim kimekutana na upokeaji wenye kuenda mno kutoka kwa watu wa elimu na maarifa. Wamekipokea mno, na kitabu hicho kimehakikishwa na Azhari pia, na kina muhuri haswa wa Azhari Sharif. Wa khususan, na hasa hasa min talabati ilmi shar'i, kuna kwa watafutaji wa elimu ya kisheria. Falidhalika, basi kwa ajili ya hilo, yasuruna, inatufurahisha, an nuqaddima tab'ata sadisata asharata, kutanguliza chapa ya 16, yani kukuleteeni chapa ya 16 min hadha alkitabi, kunako hichi kitabu, yani anakusudia Siratul Mustaqim. Maana yake mpaka hivi sasa kitabu hicho kishafikia kuchapishwa mara ya 16, na kila mara zinatoka chapa kwa wingi zaidi ya 10,000. Kwa maana yake kitabu hicho kimepokewa mno na watu wamesomeshana mno kitabu hicho, na ni kitabu chenye kutegemewa na kinasomeshwa katika vyuo mbalimbali na jamia mbalimbali, walillahi alhamdu. Na sisi pia kitabu hicho tumekisoma, na kitabu hichi tunachosoma ni ufupisho wa kitabu hicho cha Siratul Mustaqim. Sailina almaula, hali ya kumuomba Mola azza wa jalla aliyemshindi na aliyetukuka, an yanfaa bihi, anufaishe kwacho, yani kwa kitabu hicho Siratul Mustaqim, pamoja na huu ufupisho. Innahu ala kulli shay'in qadirun, kwani hakika yeye juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Huu ni utangulizi wa kitabu cha Siratul Mustaqim, ambao utangulizi huu umewekwa na wachapishaji Darul Masharii, lakini pia wameuweka utangulizi huu kabla ya kukianza kitabu hichi ambacho kinaitwa An-Nahjul Qawim min Matni Siratul Mustaqim, ili kufahamisha kuhusiana na asili ya kitabu hichi, ili tupate kujua pia kuhusiana na kitabu hichi ambacho kinaitwa An-Nahjul Qawim min Matni Siratul Mustaqim. Na kitabu hichi ama moja kwa moja amekiandika yeye mwenyewe mtunzi wa Siratul Mustaqim Ash-Sheikh Abdullah Al-Harari rahimahullahu ta'ala, kwa kufupisha kutoka kwenye Siratul Mustaqim, au kimeandikwa na wanafunzi wake, kimefupishwa kutoka kwenye kitabu chake kiitwacho As-Siratul Mustaqim. Na kwa vile hawajazidisha, isipokuwa wamepunguza baadhi ya mambo kutoka kwenye Siratul Mustaqim, kwa vile ndo hayo hayo wameweka tu kwamba kitabu hichi ni utunzi wa huyo huyo Ash-Sheikh Abdullah Al-Harari, kwa sababu wao hawajaongeza jambo lolote. Na biidhnillahi taala, baada ya utangulizi huu wa chapa hii, insha Allah, Mwenyezi Mungu akituafikisha rasmi, tutaanza kitabu moja kwa moja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال، وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال. ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال،